Mbele. Baraza Kuu la Kanisa la African Independent Pentecostal Church of Kenya limemteua Daktari David Kiruthi Gatimu kuwa askofu mkuu mpya yapata siku 90 baada ya kifo cha Askofu John Njoroge Mwaura. Askofu Mwaura aliombolezwa kwa siku 30 na kisha maombi yakafanyika kwa siku 40.
Kwa mujibu wa katiba la kanisa la AIPCK, kamati maalum ya uchaguzi iliidhinisha wawaniaji watano wa wadhifa, ambapo wajumbe 195 kutoka matawi 27 ya kanisa hilo wakapiga kura kumchagua askofu mkuu mpya.
Bishop Dr.
Askofu huyu mteule amesema atatumia maarifa yake aliyopata akiwa askari kuunganisha waumini wa kanisa hilo na kueneza Injili kote nchini, haswa akiangazia uhusiano bora katika familia.
Niko tayari kusikiza kutoka kwa kila mtu, maana najua kama tutaenda mbali itabidi tutembee pamoja. Somebody who believe in the so-called servant leadership. Tukitembea pamoja tutaenda mbali, maana kuna msemo unasema ukitaka kwenda haraka tembea peke yako, lakini ukitaka kwenda mbali tembea pamoja na wengine.
Daktari David Gatimu ambaye ni askofu mkuu mteule atatawazwa baada ya siku 30 kutoka siku ya uteuzi wake.
Itakuwa ni katika mwezi wa tatu. Mwezi wa tatu haitapita mwezi wa tatu, sababu mwezi wa nne tunaenda mafuta.
Mwenyekiti wa kanisa hilo George Njuruba amesema kanisa hilo litaendelea kuombea amani humu nchini wakati huu tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu. Hii ni mara ya pili kanisa hilo kuandaa uchaguzi wa mpito wa uongozi bila vurugu. Jelis Aladi nikiripotia makala ya Kurunzi Mashinani.